Tusiichukulie hii mechi kwa dharau. Wengi tunaona labda Yanga hawana timu nzuri, kwa hiyo tutawafunga tu kirahisi kama tunaenda kucheza na timu ya shule au UMISETA. Hapana. Kila mtu huko alipo ajipange kuja kushangilia, ajipange kutuombea dua na sala. Sio mechi kama vile mnavyochukulia. Mechi yoyote ya dabi, ikishakuja kitu kinaitwa dabi, hata kama unacheza na timu ambayo ni dhaifu sana, hupaswi kujiamini sana. Sasa msiwaige watu wa upande wao ambao wanataka, sababu hawana uzoefu na hizi dabi. Wengine wameanza kazi wiki moja nyuma, wiki mbili, kwa hiyo hawajui uzito wa dabi. Yaani unaongea tu ili kupata mileage na kupata coverage kwenye magazeti, usikike, upate popularity. Lakini mimi naelewa uzito wa dabi, najua ugumu wa hizi mechi. Sasa nyie msishiriki washabiki wetu kuhangaishana nao. Wala mimi najua mnafsa wa ligi na wa Simba na Yanga, lakini mimi huwa napata tabu sana kusikia zile tambo zile zinazidi kupita kiasi. Kuna mmoja jana akaambia bwana, sisi Yanga tunawafunga goli 8. Nikamwambia lakini ndio tambo hizo, tunakwenda, lakini tukiwa serious, achana mambo ya Instagram, achana mambo ya Facebook kule, lakini tukiwa serious nazungumzia vitu na media, nawaambia msimamo wa Simba, hatuwadharau Yanga, tunawaheshimu hata kidogo, hatuwadharau. Hiyo ndio official statement ya Simba, na nadhani sio wataizungumza vile vile. Sisi tunajipa uwanda dogo, wao ndo wakubwa, lakini tusubiri dakika 90, mechi itaamuliwa uwanjani. Sasa nimkaribishe bosi wangu CEO wetu ambaye atazungumza masuala mengine ya kuelekea mechi hiyo, lakini pia na masuala yanayoendelea ndani ya club, hususan swala la usajili wa wachezaji ambao wanatarajia kuingia katika hii window. Karibu sana boss.